Niliona, nimefuatilia posti zako, kuna usiku nakumbuka mara baada ya kuzinduliwa jezi mpya ukatoa tamko kwamba kesho zitapatikana kwenye maduka yako. So far mwitikio wa zile jezi kulinganisha na mwendelezo tangu awali Sheria Ngowi achukue mikoba ya kuwatengenezea Young Africans jezi, mwitikio ukoje kwa jezi hizi mpya ambazo bado zipo kwenye trend?
Mwitikio ni mkubwa kusema ukweli, kwa sababu ni rahisi sana kupima impact. Kwa mfano mimi kama mfanyabiashara nilichukua kwa maduka yangu yote ya Dar es Salaam pamoja na mikoani, nilichukua jezi kama 3,000 hivi. Katika siku ya kwanza nilikuwa naangalia leo ripoti ya mauzo kwa maduka yote matatu, nimeuza karibia jezi 1,000.
Watoto tunaomba msogee hapo. Watoto msogee.
Umeelewa? Kwa maana ya hiyo ni karibia 1/3 ya jezi nilizokuwa nimechukua kwa siku moja hiyo.
Watu wa usalama mtusaidie kusogeza hawa watoto hapo.
Kwa hiyo jaribu calculate kwa maduka mengine, kwa sababu kumbuka ni watu wengi walikuwa wanauza.
Tunaomba msogee.
Kwa hiyo utaona kwamba watu wengi wamezichangamkia, waliopata access ya kufika katika maeneo ambayo jezi hizi zilikuwa zinapatikana.
Tunaomba msogee karibu
Na hilo linatokana na kwanza ni matokeo ambayo Yanga imekuwa nayo kwa siku za karibuni.
maeneo ya mageti ya kutoka vyumbani.
Mashabiki wana furaha, mashabiki wako karibu sana na klabu yao. Lakini cha pili ni ubunifu kutoka kwa viongozi wa Yanga. Nitumie nafasi hii kuwapongeza Rais Engineer Hersi, ni kijana, na kina Arafat, kina Ali Kamwe, Privaldinho, akina Munir, wote wale ni vijana, umeelewa? Mheshimiwa nani yule Gulamali, ni vijana wote ukiangalia.
Watoto tunaomba msogee.
Kwa hiyo tunaamini palipo na muunganiko wa vijana wengi, lazima element ya ubunifu kwa maana ya creativity itatamaraki. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hiyo kwa ajili ya kuwapongeza, wanakwenda vizuri sana, wako strategic kwa namna wanavyo introduce, wanavyofanya mambo yao. Obviously watawavutia wateja wao ambao ni mashabiki wao na kupokea yale wanayoyafanya.
Shaffih, tumalizie na hii. Pengine muda mchache tu umepita, tumeona klabu ya Singida Big Stars ikimtambulisha aliyekuwa beki wa Simba Joash Onyango kuwa atakuwa miongoni mwa watu ambao watakwenda kutumikia Singida Fountain Gate FC kwa msimu wa 2023 23-24. Pengine usajili huu kwa Singida Big Stars, wewe unaona wanakwenda kunufaika na mchezaji huo, lakini watu wamehoji pia kwa nini hatujaona thank you ya Joash Onyango, tunaona tu ametambulishwa kwenye klabu ya Singida Fountain Gate.
Sawa.
Kwanza kabisa
Tunaomba msogee hapo karibu na mlango wa kutokea vyumbani ili wachezaji wapite
nikiri mimi binafsi ndo nanipa taarifa.
waweze kupanda gari.
Yaani mimi hiyo taarifa ndo naipata kwako. Kwa hiyo nisingependa, naamini wewe unaweza kuwa umepata kwenye chanzo, lakini nisingependa kuizungumzia kwa sababu sijui kama imetoka rasmi, labda imetoka rasmi, si ndio? Rasmi eh? Nafikiri ni mchezaji mzuri. Kama kweli watakuwa wamempata ni jambo kubwa ambalo litawasaidia. Kumbuka wanaenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Onyango ana uzoefu wa mashindano ya kimataifa, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ameperform sana akiwa na Simba na naamini ataenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Singida Big Stars. Kwa upande wa Simba, kwa maana ya umezungumzia thank you
Kutoku, yani hawajampa thank you kama wachezaji wengine.
hawajampa. No, yawezekana, unajua inawezekana labda mkataba wake ulikuwa hujaisha kwanza, na hilo na uhakika.
Yes, DJ Hosea, kati wachezaji wanatoka vyumbani,
Wachezaji wengi labda ambao Simba au na vilabu vingine vimewatangaza rasmi ni wale ambao wamekubaliana wamefika mwisho.
sasa tupa burudani kidogo.
Inawezekana Onyango alikuwa bado hawajamalizana, au labda yawezekana Singida wamekuwa wamepreempt Simba, wao wameona wa break the news waweze kupata watu wengi kuwafuata kwao kuliko taarifa ingeanza kwanza kwa Simba ingekuja kwao, yawezekana isinge make sense, ingeonekana kama mchezaji ambaye ni wamemchukua mchezaji wa bidhaa ya ziada.
Na haina athari timu nyingine kumtangaza mchezaji ambaye bado timu yake ambayo yupo bado hajatoa official?
No, kwa nani? No, yawezekana wao wameshakubaliana ndani, yani wamesha kati club na club wameshamaliza. Kwa hiyo kilichobaki ilikuwa ni kutoa taarifa rasmi kwenda kwa vyombo vya habari. Umeelewa? Kwa hiyo kama unaona klabu moja imemtangaza mchezaji, Maana yake tunavyojua kwa mujibu wa taratibu, klabu haiwezi kumapproach mchezaji wa timu nyingine mwenye mkataba kabla hajapewa ruhusa na klabu inayomiliki mchezaji. Kwa hiyo mpaka wamefika hatua ya kumtangaza, maana yake vilabu vimekubaliana na mchezaji amekubaliana terms binafsi na klabu yake mpya.
Okay, tukiwa tunaenda kumalizia, Digala, naomba nimekusikia ukiisifia safu ya uongozi ya Young Africans na kuongozwa na vijana. Huku kuna wengi wanabeza viongozi vijana. Ni kweli mpira lazima uongozwe na wazee?
Bahati mbaya au bahati, yani kwenye issue ya kuongoza sio lazima awe vijana au lazima awe wazee, na nsije nikatafsirika vibaya kwa kuwapongeza viongozi vijana wa Yanga, umeelewa? Hata Simba yenyewe sio kwamba ina viongozi wazee, inao vijana wengi, kwa sababu kina Ahmed Ally, kina Chiko, Imani Kajura ambaye ni mtendaji mkuu wa timu wa club, kina Isa Masud, kina Dr. Muba, wote ni vijana hapo nazungumzia ambao wamechaguliwa juzi kuingia kwenye board ya club. Mangungu sio mtu mzee, ni mtu mwenye uzoefu. Kwa hiyo wana viongozi ambao nao pia ni vijana. Mimi nimeizungumzia Yanga kwa maana ya matokeo chanya au waliyopata kwenye siku za karibuni. Uwezi ukaisifia Yanga bila kuwasifia viongozi wake ambao wako nyuma ya timu.
Yes. Young Africans kama wameset standard kufika finali. Hii inawapa pressure kuelekea msimu unaofuata, hususan kwa timu zote nne ambazo zina ushiriki wa michuano ya kimataifa, au hata kama ikishindikana kurudi tena kule ambapo waliishia, tusiwarifaa kama ni failure.
No, ni ngumu, itakuwa sio fair wasipofika finali ukasema wamefeli. Ikumbukwe, kama unakumbuka vizuri, wakati msimu unaanza ulioisha, Yanga walisema clear kwamba malengo yao ni kutetea ubingwa wa ndani na kombe la shirikisho na kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League, kama unakumbuka. Kwa hiyo kwenye continental football malengo waliojiwekea ilikuwa ni kufika hatua ya makundi. Lakini kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League hawakufika. Wakatolewa na Al Hilal, wakaenda kwenye shirikisho, kwenye shirikisho wakamanage kuingia group stage. Baada ya kufika group stage hatua ya shirikisho, walikuwa tayari wamefikia malengo waliokuwa wamejiwekea kwenye msimu husika, kwa sababu walisema kwenye mashindano ya kimataifa ambao walikuwa wanakwenda kushiriki wangefika hatua ya makundi. Kwa hiyo walipovuka kwenda hatua ya knockout stage, robo finali, semis, final, ilikuwa ni compliment. Umeelewa? Ni jambo ambalo walikuwa kwenye mipango yao. Kwa kufika finali hata kama wangechukua ubingwa, sidhani kama itakuwa ni deni kwao unapokuja msimu huu, zaidi ya kuwa motivate. Sawa? Wakati wanatengeneza mipango ya msimu huu, kwa sababu wamefika finali msimu ulioisha, inaweza ikawa ni sehemu ya kuwapa chachu kwamba let's try this again this season, tuweze kufika pale tulipofika, kwa sababu tayari wamefika. Kwa hiyo hii iwape changamoto, lakini isiwe deni ya kuwafanya kwenda kujistretch sana. Umeelewa? Lazima mimi niwe mkweli, walifluke kufika finali, sio kwamba ni jambo ambalo walikuwa wamelipanga na walikuwa na uhakika nalo. Na kwenye mashindano haya inatokea kwa timu kufika finali, lakini ku maintain status ya kurudia finali ni timu chache za Afrika ambazo tunazifahamu: Ahly, Esperance, Raja, Wydad, hizo Mamelodi Sundowns.
Lakini kwa squad yao unaona wanaweza.
Nani?
Squad ambao wanao Yanga.
Yanga. Hiyo hawawezi kufika. Yaani hiyo nakwambia wali fluke kufika finali. Siwezi kuwawekea, yani siku hizi watu wanabeti, sio? Siwezi kuweka mzigo kwamba Yanga watafika finali ya shindano watakaoshiriki msimu ujao. Wakifika well and good. Lakini siwezi mimi kuwawekea mzigo kwamba watafika tena finali. Kwanza kabisa ni kupongeza hizi initiative ambazo zimekuwa zikifanywa na wachezaji wa vilabu mbalimbali kwa kuamua kubuni matukio ya kukusanya pesa kwa Ajili ya kurudisha katika jamii, kwa maana ya kwenda kutatua baadhi ya changamoto, sio zote zinazozunguka jamii zinazowazunguka. Hilo ni jambo kubwa la kupongeza kwa wao kukumbuka kwamba wana jukumu la kuwa sehemu ya jamii inayowazunguka, pamoja na kwa namna moja ama nyingine wao wanaweza kawa wamefanikiwa kidogo kuliko wale ambao wanakuwa wamewaacha. Ikumbukwe sisi wa Tanzania tuna asili zetu, na ukiangalia leo tuko Morogoro hapa kwa sababu ya Zawadi Mauya. Mauya ni mwenyeji wa hapa Morogoro. Juma lililopita ilikuwa Tanga kwa Mwamnyeto. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni jambo nasema kubwa sana na la kuigwa na la kupongeza.
Yes. Twende kwenye mchezo moja kwa moja. Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani? Tumekuona kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kabla ya kufanyiwa mabadiliko. Hatuja kuona uwanjani muda mrefu.
Muda mrefu kwa maana kabla leo huko nyuma, si ndio?
Yaani kabla ya leo
Hujakuona nacheza mpira.
tumekuwa tukikuona lakini ni kwenye matamasha, kwenye events ambazo paka ziandaliwe. Lakini ile kusema kwamba ni mchezaji ambaye anacheza leo leo leo, hapana.
Ni kweli kwa sababu ya majukumu niliyokuwa nayo kwa sasa. Zamani wakati nilipokuwa sina majukumu niliyokuwa nayo kwa sasa hivi, mpira kucheza ilikuwa ndio shughuli yangu kubwa. Nimecheza sana mpira wa ushindani mpaka pale ambapo ni majukumu yaliingia mengine, ikabidi kubadilisha focus na kurudi huko nilipokuwa. Kwa hiyo imebaki sasa hivi kucheza for fun, na tukio kama hili la leo ni mechi ya hisani, sio competitive game. Ingekuwa ni mechi ya ushindani ya ligi kuu sidhani kama ungeniona, lakini kwa sababu ya nature ya mechi yenyewe ilikuwa ni mechi ya burudani. Kwa hiyo na nilipopata mwaliko kutoka kwa Mwamnyeto na mwenzake Mauya, nikasema nitakuja Morogoro. Nilikuwa niende Tanga, lakini bahati mbaya nikawa na jukumu lingine pale Dar es Salaam yaligongana. Kwa hiyo leo nilikuwa na muda, nikasema nitakuja Moro, nitashiriki kwenye hili jambo kubwa la kuchangia wenzetu ambao wana uhitaji.
Yes, wewe mwana michezo, tutegemee Dauda naye kuja na kitu cha namna hii pengine huko mbeleni?
Mimi ni muumini wa kuongeza thamani katika vile vitu vilivyokuwepo, sio muumini wa kufanya vile vile vilivyokuwepo. Kwa maana hiyo basi mimi nitakuwepo kwa ajili ya kuona haya matamasha yanaimarika, yanakuwa bora zaidi na yanaleta tija zaidi katika jamii. Kwa hiyo mimi nitatoa mawazo ya kuboresha. Ikumbukwe haya ni matamasha ya mwanzoni, kama hili la kina Mwamnyeto ni la kwanza, la kina Dickson Job na mwenzake Kibwana ni la pili. Pioneer wa haya matamasha ni Samakiba, Samata na mwenzake Alikiba wamefanya tamasha la sita nafikiri mwaka huu. Kwa hiyo unaweza kuona matunda ya tamasha la Samakiba imezaa matamasha mengine kwa wachezaji ambao walikuwa wanashiriki kwa muda mrefu kwenye tamasha la Samakiba, na wao wameona kuna haja ya kubuni kutoa kutoka katika lile tamasha na kutengeneza matamasha mengine yanaendana na mlengo huo kwa ajili ya kuongeza wigo, kwa sababu wale wanafanya hawezi ku generate au kutengeneza activities za kuweza kuzunguka nchi nzima, lakini wengine ambao wanakuwa bado wapo wametengeneza. Kwa sisi kama wadau ambao tumekuwa tukishiriki hata ile tamasha ya Samakiba, mimi ni mmoja kati ya waanzilishi kwa maana ya kulichora na likaanza mpaka pale lilipokuwa. Kwa hiyo hata hii